Tarehe 4 Januari mwaka 2021, siku ambayo ilitegewa ufunguzi wa shule na serikali. Shughuli zimechacha shuleni kwani awamu hii ufunguzi huo sio wa kawaida.
Wapi handkerchief? Tissue? Ah, good.
Makali ya korona yalikuwa yamewatuma wanafunzi kukaa na wazazi wao nyumbani tangu Machi mwaka uliopita.
Kazi. Yaani nyinyi hampendi kazi? Aha. Mnataka?
Kwa mfano, katika shule ya msingi ya Machakos wanafunzi walifika mapema wakiwa na ari ya kuendeleza masomo. Ikabidi lisilobudi libidi, wanawe na kupimwa joto kabla ya kuelekezwa darasani.
Sure that you follow the COVID-19 protocol rules. Ni sawa? One of them is which one? Go for us answers.
Tangia uhaba wa madarasa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi na agizo la nafsi kwa wote, changamoto za ukosefu wa vieuzi, sabuni na barakoa zikatajwa.
I'm Catherine Ngovu, the principal of Mumbuni Primary School. Na leo tumefungua shule. The turn up of the pupils, it's almost 98% because in every class it's all about one or two pupils who are present, absent. Teachers are all present, 26 of them. Due to this COVID-19 pandemic, we have some challenges. Pupils are too many, overwhelmed the classes. Na we have the challenge of the teachers because we are to create extra classes so that the social distancing can be seen properly.
Kwa majina kamili naitwa Bwana Nicholas Mwania, naibu wa mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Machakos. Yeah, but where will the facilities come from? We don't have a blackboard to come and install here. The desks are not enough. Secondly, it will be very difficult to control the pupils. As we say, we are told that we are supposed to keep a distance of 1.5 meters. And as you can see, the pupils there walking to the toilet, we cannot follow them. They are not keeping the social distance. In the morning, there were very many parents who have come maybe to observe what is happening in our school. First of all, they were checking whether their pupils are going to be safe in school. Na hofu sana ilikuwa ya hao watoto kutangamana, na wanaogopa sana huu ugonjwa wa corona kwa sababu wanajua hii maneno ambayo serikali inasema kuwe na hii social distance itakuwa vigumu.
Kwa majina naitwa Patrick Nzioka, mimi ni deputy head teacher, Manza Primary School. Now this is opening day, that is on 4th. And actually, according to the spaces, we do not have challenges for the spacing because we have got enough desk and our population is not so much because it's 248. So even we have spare desk, and the spaces is enough.
Taswira ilivyokuwa siku ya kwanza shuleni mwaka wa 2021. Awamu hii serikali kupitia Wizara ya Elimu itabidi kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni pasi na kuwatelekeza walimu. Anthony Muthiani, Undugu TV.